Lakini zaidi ya hapo, fa in sabahu ahadun, na ikiwa atamtukana yeye yoyote, kuna mtu akakutukana wewe na wewe umefunga, fa in sabahu ahadun, na ikiwa atamtukana yeye yoyote, au qatalahu, au atampiga yeye, usijibu matusi. Ukitukanwa hali ya kuwa umefunga, usijibu matusi, hata kama una matusi ambayo ni new model, matusi namba E unayo. Kuna watu wana matusi bwana, takutukana matusi tusi hujawahi kulisikia toka umezaliwa. Hata kama unayo hayo usirudishe maadamu umefunga. Au akikupiga usipigane, hata kama nguvu unazo na unamweza. Faliyakul, na aseme mfungaji, hebu angalia kiwango hichi, inni mruun saim, mimi ni mtu nimefunga, usinichokoze shekh, tafadhali, kwa hisani yako, mimi siwezi kukutukana, niko na saumu mimi sina muda wa kupigana nikagombana, nimefunga. Muonyeshe nafasi ya funga kwako. Kaka, matusi ninayo, ngumi ninaziweza, wala uchukui dakika mbili, lakini situkani, sipigani, nimefunga mimi. Astaghfirullah. Hebu tuwe hivyo sisi, sio swaimu ngumi mkononi. Ukipewa tusi alif ushafika wasalam kule, umempiga zaidi ya 8. Khusum katika fujuru, anta saim. Fa in sabbaka ahadun, fa in sabbaka ahadun, shaka nasema hadithi rawu Muslim, na akikutukana wewe yoyote, au shatamaka, au akakukashifu, ni zaidi ya kutukana hapo, au taarradha lak, au amejitokeza kwa ubaya kwako wewe, kakufanyia ubaya, faqul, sema inni saimun, inni saimun. Na kuna baadhi ya riwaya zimekuja Mtume karudia neno hili mara mbili, mimi nimefunga, mimi nimefunga, yani kwa taukidi kabisa, kwa msisitizo adhim.